Akapata kweli? Anapata vizuri, unamsikia?
Anaanza wakili hapo kwanza.
Anaanza wakili.
Utaweka tu maana ziko mbili.
Anaanza wakili. Tuanze?
Ziko mbili.
Tuanze? Yes, naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili na katika kesi hii ni wakili wa wajibu maombi kwa maana ya bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo kulikuwa kuna maombi madogo ambayo yalikuwa yanakuja kusikilizwa katika mahakama hii, maombi namba 20585 ya mwaka 2025. Maombi haya waleta maombi kwa maana ya Saidi Issa na wenzake wawili juu ya au kuomba upande wa wajibu maombi wa wateja wetu waweze kupewa nyaraka kadhaa. Na mtakumbuka huko nyuma tulisema hizo nyaraka ni kama zifuatazo. Waliomba minutes za vikao ya bodi ya wadhamini, waliomba minutes za vikao vya secretariat ya kamati maalum ya Zanzibar, waliomba minutes za vikao za kamati maalum ya Zanzibar, waliomba tamko la mali za chama, waliomba benki statement ya kaunti ya chama, vile vile waliomba kupewa taarifa ya ukaguzi wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo tumesikilizwa leo maombi hayo, na sisi katika maombi yetu tumeambia mahakama kwamba tunapinga maombi ya waleta maombi kuweza kupewa hizo nyaraka kwa sababu za kisheria, na tumeeleza mahakama, imetusikiliza na wao wamesikilizwa. Then mahakama itatoa uamuzi tarehe 29 mwezi huu, either wapewe hizo nyaraka au wasipewe. Na itakumbuka vile vile kuna kesi ya msingi ambayo nayo iko mahakamani hapa hapa na iko pending kwa sababu huwezi kwenda kusikiliza kesi ya msingi kama kuna mambo madogo madogo ambayo bado yanaendelea. Na hiyo kesi ya msingi vile vile imepangwa tarehe hiyo hiyo kwa ajili ya kutajwa ili kuangalia, je, haya maombi madogo yanafika hatima gani, then tuendelee na usikilizaji wa shauri. Hayo ndio yaliyojiri leo hapa mahakamani.
Kwanza niwashukuru sana wanahabari kwa uvumilivu wenu kuanzia asubuhi kwenye kesi zote mbili, kesi ya Mheshimiwa Lissu ya uhaini na kesi dhidi ya Chadema iliyozuia shughuli za chama na matumizi ya mali za chama. Nishukuru vile vile kwa wanachama na wapenda haki waliokuwepo mahakamani katika kesi mbili hizi kwa mfululizo. Leo tuliwajibika kugawanyika katika kumbi mbili za mahakama. Ukumbi namba 1 wa mahakama ilikuwa kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Lissu, na ukumbi namba 2 wa mahakama ilikuwepo hii kesi dhidi ya Chadema kwa maana ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu, maarufu kama kesi ya Saidi Issa na wenzake. Kwa mimi nitawakumbusha tu kwanza msingi wa madai yao ya msingi kwenye kesi hii. Wana madai matatu. Maana mara nyingi wanahabari mmekuwa mkiandika hii kesi kama ni kesi juu ya mgawanyo wa mali. Lakini kesi hii waleta maombi Saidi Issa na wenzake wana madai matatu. Dai la kwanza linahusiana na hicho wanachokiita mgawanyo usio sawa wa rasilimali. Dai la pili linahusu wanatoa madai bila kuleta ushahidi wowote wala maelezo yoyote kwamba kuna ubaguzi wa kidini na ubaguzi wa kijinsia katika Chadema, bila kusema huo ubaguzi umefanywa lini, wapi, kikao kipi na nani. Hakuna maelezo yoyote kwenye dai hili kubwa, lakini halina maelezo yoyote. Lakini tatu, wanadai kwamba Chadema imekuwa ikitoa misimamo na maoni ambayo yanataka kuvuruga muungano, lakini hawasemi popote hayo maoni au hayo madai ya kuvuruga muungano yalitolewa na nani, lini, wapi, au hawaelezi chochote. Kwa jambo la kwanza ambalo nataka nilisisitize hasa kwenu wanahabari ni juu ya jina la hii kesi. Si sahihi kusema kama hii ni kesi ya mgawanyo wa mali katika Chadema. Ni vizuri kuanzia pengine leo baada ya kuwa nimetoa ufafanuzi huu mkarejea msingi wa nyaraka za kesi au mkarejea maelezo yetu, mkaiita hii kesi kwa jina lake halisi la hii kesi. Sasa katikati ya Ya kuelekea kwenye kuisikiliza hii kesi, waleta maombi sasa wakaleta maombi ya kutaka hizo nyaraka zote hizo za toka mwaka 2019 mpaka mwaka 2024, miktasari ya vikao vya kamati kuu kwa miaka yote hiyo, nyaraka za kamati kuu ya Zanzibar kwa maana kamati maalum Zanzibar kipindi chote, sekretarieti ya chama Zanzibar kipindi chote, nyaraka za mali za chama kwa kila mwaka, nyaraka za ukaguzi, nyaraka mpaka bank statements kwa kipindi chote hicho. Kwa ni mzigo na wigo mpana sana wa nyaraka ambazo wameziomba. Wakili amekwishaeleza kwa muktasari msingi wa mapingamizi yetu, lakini mimi kwa sababu ni sehemu ya walalamikiwa na ni mtendaji mkuu wa chama kwa nafasi yangu kama katibu mkuu, nitumie fursa hii kueleza kwa undani zaidi masuala kadhaa ili walau muwe na uelewa juu ya hoja zetu katika kuyapinga madai yao. Hoja yetu ya kwanza imekuwa ni kuwa nyaraka walizoziomba hawajaonyesha relevance, kwamba zina umuhimu gani katika madai yao. Na katika kuonyesha umuhimu katika madai lazima uonyeshe maombi yako ya nyaraka yawe na mantiki kwa maana ya logic, yawe na common sense kwamba unaomba kitu ambacho kinaleta kweli mantiki, mtu anaona unaomba jambo la maana, na yawe mahususi. Sasa kitendo cha kuomba nyaraka kwa mfano za kamati kuu za kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2024, manake unachosema kamati kuu ambayo kwa mwaka inakutana mara 4 kwa mujibu wa katiba na inaweza kukutana vikao maalum, manake unasema vikao vyote vya kamati kuu ya chama kikuu cha upinzani, eti mitasari ya vikao vyote iletwe hapa mahakamani na iwe nyaraka ya umma katika madai haya ambayo hayana msingi wowote, na hausemi unaomba kikao kipi mahususi kwa jambo lipi mahususi. Kamati kuu ya Chadema kwa mujibu wa katiba kwa mfano ina majukumu 28, yani kazi za kamati kuu ziko 28. Kazi zinazohusiana na masuala ya mali ni moja tu kati ya kazi. Sasa unapoomba miktasari ya vikao vyote hivyo, ina maana kazi zote za chama zilizofanywa hata zisizohusiana kabisa na kesi hii kwa namna yoyote, chama kilazimike kuleta nyaraka hapa mahakamani. Kwa hiyo wameomba nyaraka bila kufuata msingi wa kisheria, kwa maana ya kwamba kuleta maombi mahususi kwa sababu mahususi, kwa sababu zenye mantiki, ili maombi yao yawe na maana. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza.